Ndugu waandishi wa habari, mimi niliye mbele yenu hapa naitwa Boniface William Mwakabanje, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Tunduma. Waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kwenye ofisi za Chadema ili tuweze kuzungumza mambo yanayohusiana na uchaguzi ambao unafanyika nchi nzima leo tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Ndugu waandishi wa habari, zoezi hili la uchaguzi ambalo limeanza leo asubuhi kwenye mji wetu wa Tunduma, zoezi hili la uchaguzi halijaenda vizuri, na mpaka hivi tunavyozungumza, natamka wazi kama mwenyekiti wa chama kwamba uchaguzi kwenye mji wa Tunduma umeharibiwa. Nasema umeharibiwa kwa sababu mawakala wetu wameondolewa kwenye vituo vya kusimamia kupiga kura. Lakini sababu zilizopelekewa kuondolewa, tunapojaribu kuelekezwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na mpaka na msimamizi mkuu wa uchaguzi mwenyewe kwenye jimbo hili, sababu ni kwamba baadhi ya mawakala walio wengi, sababu wanazopewa ni kwamba hawana sifa za kuwa mawakala kwa sababu ni sehemu za wagombea. Sasa ndugu waandishi wa habari, kitu ambacho kimenisumbua kidogo kama kiongozi wa chama, mchakato wa kuwapata mawakala ulikuwa na hatua za mwanzo. Tunachakata kuwapata mawakala, lakini majina yao tukishawapata tunayapeleka kwa msimamizi wa uchaguzi. Na tulifanya hivyo, tuliorodhesha majina ya mawakala wote kwenye jimbo tukayapeleka ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Akayapitia majina, akatupa ruhusa ya kwenda kuwaapisha. Zoezi la uapishaji, sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ilikuwa lifanyike tarehe 25. Tarehe 25 tuliwaandaa mawakala wetu, tulitafuta maeneo ya kuapishia. Zoezi halikufanikiwa kulingana na changamoto tulizokutana nazo kwa sababu ya hakimu, lakini pamoja na eneo la kuapishia. Zoezi hili iliposhindikana tarehe 25 majira ya jioni saa 1 kuelekea saa 2, nilipigiwa simu na mkuu wa wilaya akiwa amepata taarifa ya malalamiko kutoka kwa mawakala, kwa nini hawajafanikisha zoezi la uapishaji. Na wao mawakala walikuwa wameamua kwenda ofisi za mkurugenzi, kwa maana ya msimamizi mkuu wa uchaguzi. Mkuu wa wilaya aliponipigia nilimueleza changamoto zilizotokea mpaka kutokufanikiwa kwenye zoezi la uapishaji. Aliitisha kikao cha dharura kwa njia ya mtandao ambao walinikutanisha mimi kama mwenyekiti wa chama, lakini pia akiwepo msimamizi mkuu wa uchaguzi na hakimu aliyekuwa anatakiwa kuapisha mawakala na yeye mwenyewe mkuu wa wilaya. Kikao hiki tulijadiliana kwa kina sana, lakini mwisho tukakubaliana kwamba tarehe 26 mawakala waapishwe saa 2 asubuhi. Eneo lililokuwa limepatikana la kumwapishia mawakala lilikuwa eneo la sekondari ya shule ya Tunduma lililopo mjini. Ni kweli ilipofika saa 2 kasoro dakika 3, hakimu anayetakiwa kufanya zoezi la uapishaji alikuwa ameshafika eneo la kituo, na sisi tukawa tumewaandaa mawakala, wakaingia kwenye ukumbi, akawaapisha. Ukumbi ulikuwa mdogo, tuliwagawa awamu zikawa mbili, wengine wakaapa awamu ya pili, akawa amemaliza hakimu zoezi la kuapisha. Lakini tuliambiwa tena hawa mawakala waende na barua zinazotoka kwenye chama chao, wakafike nazo kwa watendaji wa mitaa, wakagongewe mihuri ya kuwatambulisha kwamba hawa ndio mawakala waliopewa dhamana na chama. Kwa hili zoezi lilikuwa la tatu, tulifanya hivyo na wakiwa na vitambulisho. Tulifanya hivyo, tuliwaandikia barua, walienda kwa watendaji wakagonga na wakapewa viapo vya hakimu tayari kwa kazi ya wao kuwa mawakala.
Sasa kilichokuja kutushangaza ni pale ambapo leo mawakala hawa wanaenda kwenye vituo walivyopangiwa vya kwenda kusimamia kuona zoezi la upigaji kura linavyoendelea, wanaanza kutolewa nje na wasimamizi wa uchaguzi kwamba hawana sifa za kuwa mawakala kwa sababu wanatambulikana kama wagombea. Tulipoanza kupigiwa simu kama viongozi, na nilipoanza kupigiwa simu mimi kama mwenyekiti wa chama, niliwaambia wa mawakala wangu kwamba wawasomee kanuni, kwa sababu swala la uchaguzi sio swala la hisani wala sio swala la busara. Swala la uchaguzi linaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi. Kwa nilichowaelekeza ni kwamba wanatakiwa wawasomee kanuni inayoonyesha kwamba huyu mtu kama amehusika na namna yoyote ya uchaguzi, kwa maana ya kuwa mjumbe kwenye nafasi fulani aliyoiomba, hana sifa za kuwa wakala. Hakuna kanuni yoyote tulioonyeshwa na msimamizi wa uchaguzi inayomkataa mtu ambaye pengine ameomba nafasi ya ujumbe kuwa mjumbe na hatakiwi kuwa wakala wa kuangalia matokeo ya uchaguzi. Sasa tumeendelea kubishana hapo na hawa wasimamizi, tunawaambia wasomeeni watu kanuni inayopelekea muwaondoe kwenye vituo vya uchaguzi kwamba hawana sifa. Ndugu waandishi wa habari, watendaji walio wengi au wasimamizi wa uchaguzi walio wengi, hakuna aliyesoma kanuni au kifungu chochote kinachowakataria hao kuwa mawakala. Asilimia kubwa kuna kifungu ambacho tumeelekezwa kwenye kanuni za uchaguzi ambacho ni kifungu cha 6 kidogo, ambacho kimeeleza sifa za mtu ambaye anatakiwa kushuhudia zoezi la upigaji kura, kwamba ni msimamizi, msaidizi wa uchaguzi au msimamizi yoyote anayetambuliwa kisheria hapo kushuhudia hilo tukio la upigaji kura, au askari wa eneo lile, lakini na wakala aliyedhaminiwa na chama. Ndo kifungu tulichosomewa na msimamizi wa uchaguzi. Sasa kama kifungu hiki ndo tulichosomewa, hakuna mahala popote kiliposema mtu anayegombea ujumbe hana sifa za kuwa wakala, na kinaposema mwenye sifa za kushuhudia zoezi la upigaji kura ni wakala aliyedhaminiwa na chama, kila aliyeenda kwenye kituo hicho kuwa wakala ni yule aliyedhaminiwa na chama. Ndiyo maana amepewa barua ya utambulisho wa chama, ameenda kugongewa muhuri na mtendaji wa mtaa anaotoka, lakini ana kiapo cha kutoka kwa hakimu. Lakini kabla ya hivyo vitu vyote alikuwa ameorodheshwa jina na jina lake liko kwa afisa msimamizi wa uchaguzi mkuu kwa maana ya jimbo la Tunduma. Kwa procedure zote zinazohusiana na mtu kupata sifa za kuwa wakala tulizifuata. Sasa zoezi hili limeendelea kuharibiwa kwa njia hiyo. Baadaye hata wale mawakala ambao hawajakumbana na tuhuma za kuwa sehemu za wagombea, ambao tunaweza tukasema hawatuhumiwi kwa lolote, lakini bado waliondolewa kwenye vituo kwamba wakae nje, hawawezi kuwa ndani kushuhudia tukio la upigaji kura, kitu ambacho sasa sisi kimetushangaza. Yaani unaweza ukaweje wakala ambaye huoni zoezi linavyoendelea ndani? Lakini tumeendelea kupata taarifa wakati jitihada hizi zinafanyika za kuwatoa mawakala wetu nje wasiwe sehemu ya kushuhudia tukio la kupiga kura, wako watu wanaoingia ndani ambao sio wahusika wa yale maeneo kuhakikisha zoezi la upigaji kura linaendelea. Kitu ambacho tumepata taarifa kuna watu wanaoingia kwa maana ya kuingiza kura ambazo sio halali. Lakini tetesi hizi tulikuwa nazo, na hata kwenye mkutano wetu wa hadhara wa kufunga kampeni tulizungumza kwamba kuna vikao ambavyo viliendelea kabla ya kuamkia siku ya uchaguzi, ambavyo wasimamizi wa uchaguzi na watendaji walipokea maelekezo kutoka kwa watumishi wa umma na walipewa kura ambazo zimepigwa, ambazo watakuja kuziingiza kwenye vituo vya kupigia kura. Mtaa wa Songa Mbele wamemkamata mtu na kura anaingiza kwenye mtandao, wameisha rusha, watu wote wanaona.
Lakini kujua zoezi hili, ndugu waandishi wa habari, kwamba haliko sawa, na hasa kwenye mji wa Tunduma ambao mimi ndio naongoza. Pengine maeneo mengine watayazungumzia viongozi wengine ambao wameshika utawala wa maeneo hayo yote. Zoezi hili la uchaguzi kwenye mji wa Tunduma linatushangaza. Usiku wa leo kumetokea tukio la mwanachama wetu kuuawa, na ni kiongozi ndani ya chama chetu, ni hamasa wa chama. Ameuawa majira ya saa 4 kuelekea saa 5, kata ya Chapwa, mtaa wa Mpakani. Amefuatwa nyumbani, nyumba imevunjwa milango, imebomolewa dirisha, wamemchukua ndani akiwa na mke wake. Huyu kijana ameuawa kwa kupigwa na silaha za jadi. Walikuwa na mapanga, walishika misumeno, mpaka walishika vifaa fulani vile vya shoti za kumpigia. Kijana wetu ameuawa. Mpaka hivi tunavyozungumza maiti imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Jambo hili, ndugu waandishi wa habari, mimi kama kiongozi wa chama kwenye mji wa Tunduma linanipa kutafakari sana, kwa sababu kitendo cha huyu kijana kuuawa, kabla ya kuuawa kwake haya matukio yalianza baadhi ya maeneo kwenye mji wetu wa Tunduma ambayo yote tuliyaripoti kituo cha polisi. Tukio la kwanza lilianzia kata ya Chapwa la wanachama wetu walipotoka kuchukua fomu wanajaza kwa ajili ya kurudisha, walivamiwa na watu wasiojulikana wakiwa wameshika silaha za jadi. Waliwanyang'anya fomu za mitaa mitatu. Lakini kama itoshi, lilifuata tukio la kuwavamia vijana wetu kutoka kata ya Chiwezi waliokuwa wamechukua fomu wanaenda kurudisha, walivamiwa, walipigwa na simu, walikuja Tunduma, mimi nimewapeleka kituo cha polisi, wakaripoti, wakapewa rabii. Lakini tukio lililofuata lilifanyika kata ya Sogea, mtaa wa Jakaya. Amevamiwa mwanachama wetu nyumbani, amekatwa mapanga, lakini akiwa anawatambua baadhi ya watu walioenda kumvamia nyumbani. Alipoenda polisi amewataja watu waliohusika na tukio. Lakini hata hawa wa Chiwezi waliwataja watu waliohusika na tukio, ila watu wa Chapwa hawakuwataja watu kwa sababu waliowavamia walikuwa wamejifunika sura, hawakuwaona. Lakini limekuja kutokea tukio la nne kata ya Muungano, mtaa wa Mkombozi. Watu wamevamiwa, wamefuatwa nyumbani, wamekatwa mapanga, wamevunjwa miguu. Matukio haya yote yameripotiwa kituo cha polisi. Polisi najua, na hawa watu wote waliokumbwa na haya matukio wana rabii, wamepewa na jeshi la polisi. Sasa linapokuja kutokea tukio kama hili la mtu kuuawa, ukilinganisha na matukio tuliyoyaelezea nyuma, tuliyoyaripoti kituo cha polisi, mimi kama kiongozi wa chama hata ungeniuliza nakosa cha kuzungumza, kwa sababu mimi sio chombo cha ulinzi na usalama, lakini matukio yalipotokea nimeyaripoti kwa wanaohusika, na nilijaribu kuzungumza na baadhi ya maaskari tuliowakuta kituoni kwamba kwa matukio haya, kwa mfululizo wa matukio haya ambayo wahusika hawajachukuliwa hatua zozote, kuna kitu cha hatari kitatokea mbele, kwa sababu kwa vyovyote vile hawa wanaona hakuna hatua zozote zinazochukuliwa, na hiki ndio kilichotokea. Lakini kama itoshi, mchana huu wa zoezi la upigaji kura nimepigiwa simu na baadhi ya viongozi wangu kwenye kata mbalimbali, vijana wa Chama cha Mapinduzi wanaoitwa Green Guard wameanza kwenda kwenye vituo vya kupigia kura, wanawatisha watu, wana silaha wameshika. Mpaka kwenye kata hizo viongozi wa hayo maeneo wamefika mahala wamewaondoa mawakala kwenye vituo kwa sababu ya usalama wao. Fikiria usiku wa leo mtu ameuawa, na bado kwenye matukio ya kupigia kura wanaenda watu wanawatisha, hawaoni usalama wao. Lakini kinachonishangaza, jeshi la polisi mimi nawaona na magari wanazunguka mitaani. Na jana nimezungumza kwenye mkutano, niliziona gari za polisi zikiwa zimeshehena maaskari zisizopungua 10 zinapita mitaani. Nikasema kwenye mkutano wa hadhara Kwamba hawa maaskari sijajua kama nia yao ni njema ya kulinda amani kwenye mji wa Tunduma. Kama kweli nia yao ya kulinda amani ipo kwenye mji wa Tunduma, basi tutaona usalama kwenye mji huu. Lakini kilichotokea ni kwamba mtu ameuawa na jeshi la polisi hata huu mchana wanazunguka mitaani. Sasa sijajua wanazunguka mchana, usiku wanalala, au wameambiwa wahalifu wanapatikana mchana, usiku kuko salama. Sasa haya, ndugu waandishi wa habari, mimi kama kiongozi wa chama nataka niseme taifa hili ni letu sote. Na wakati mwingine haya mazungumzo sisi kama viongozi wa vyama vya siasa hasa vya upinzani tumeyazungumza sana. Sasa napata shida kwamba je, serikali imetuchukulieje sisi viongozi wa vyama vya upinzani na wanachama tunaowaongoza, kwamba sio Watanzania, hawana haki za kulindwa, au hivi vyama vya upinzani vimeanzishwa nje na utaratibu wa kisheria ambao unajulikana na nchi yetu? Kwa sababu hiki kinachofanyika sisi tunashindwa kuelewa. Sisi kama viongozi wa vyama ni sehemu tu ya kuongoza wananchi, lakini hawa wananchi sio wetu. Serikali ndio yenye wananchi hawa. Sasa kama hawa wananchi wanaweza wakupata shida hizi na serikali yao ipo na vyombo vya ulinzi na usalama vipo, na uchaguzi ambao serikali ndio iliyoutangaza, ndio iliyouitisha, uchaguzi unaleta madhara kwa wananchi, sisi tunakosa lugha ya kuzungumza kama viongozi wa chama. Kwa sababu huu uchaguzi, mimi kama kiongozi wa chama napokea maelekezo kupitia chama changu, lakini chama changu kinapata maelezo kutoka serikalini kwamba kuna kipindi cha uchaguzi. Wananchi hawa sisi ndo tunawaalika kuja kwenye uchaguzi, hawaji peke yao. Sasa uchaguzi ambao serikali imeutangaza, uchaguzi ambao serikali ndio iliyotuambia sisi vyama vya siasa kwamba tuna haki ya kuwatafuta wagombea na chama cha siasa ndio kinawadhamini, uchaguzi unaleta madhara kwa wananchi. Leo hii uchaguzi unapoteza maisha ya watu, na sio mara moja. Chadema tunalia kwa sababu tunafika mahala tunapoteza watu kwenye kitu ambacho hakipo. 2019 tumepoteza wanachama wetu kwenye mchakato huu. Wanachama wetu walikuwa mawakala wameteuliwa na chama mkoa wa Rukwa, walikuwa wamekodi gari, wanawahi kwenda kuapa kwenye kituo, walipata ajali. Walikuwa watu 6, walikufa watano, walipona mmoja kati ya watu 6. Lakini fikiria hawa watu walipata ajali kwenye kitu ambacho hakipo. Uchaguzi haukuwepo 2019. Leo hii tena hapana uchaguzi. Tunapoteza watu, tunapoteza maisha ya watu kwenye kitu ambacho hakipo na serikali inajua, kitu ambacho sio sawa. Sasa mimi kama mwenyekiti wa chama kwenye jimbo la Tunduma nimewaambia, nimepata taarifa kutoka kata ya Makambini, nimepata taarifa kutoka kata ya Majengo, nimepata taarifa kutoka kata ya Chapwa, ya Chipaka, kwamba viongozi wa chama kulingana na hali walioiona ya watu ambao wanaenda kutishia watu kwenye vituo vya kupigia kura, wameamua kuondoa mawakala kwenye vituo na kuona hapa hakuna zoezi la uchaguzi. Lakini mimi pia kama mwenyekiti wa chama, kwa mazingira niliyoyaona Tunduma, hakuna uchaguzi. Kinachoendelea ni fujo. Na mimi sina ulinzi wa kuwalinda hao watu kwenye vituo walimo. Kama wananipigia simu kwamba usalama wao ni mdogo, wanaweza wakauawa, na tayari nina mtu aliyeuawa, siwezi mimi kuwalazimisha wawe kwenye hivyo vituo. Kwa kama watakuwepo sawa, na kama wataondoka sawa. Mimi sina nafasi ya kuambia waendelee kuwepo kwenye vituo wakati mimi sina ulinzi. Na ndio maana nilianza kutoa taarifa za mazingira kuwa mabaya ya kile nilichokiona nyuma, kwa sababu nilikuwa nawaeleza walioshika dhamana ya kulinda maisha ya watu. Lakini mpaka tunavyozungumza hakuna ulinzi. Sasa nataka niseme kwamba mpaka hivi ninavyozungumza, natoa taarifa kwa vyombo vya habari, natoa taarifa kwa serikali, natoa taarifa kwa chama changu. Yoyote atakayekuwa ameondoka kwenye kituo cha kupigia kura, ameamua kuachana na kazi tuliyompa ya kuwa wakala, mimi sina namna ya kumlazimisha endelee kuwa wakala.
Vyovyote atakavyoweza kuona nimewachia wao. Mimi siwezi kuendelea kulazimisha watu wawe kwenye vituo vya kupigia kura wakati usalama wao ni mdogo na wanaweza kapoteza maisha. Ndugu waandishi wa habari, hiki ndo nilichokuwa nimewaitieni ili niweze kuambia ya machache niliyowaambia mchana wa leo. Asante. Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri kuna namna nilielezea kwamba kanuni anayoitumia msimamizi wa uchaguzi kuwaondoa mawakala wetu kwenye vituo vya uchaguzi, anazungumzia kanuni ya 36 kifungu kidogo cha 6. Maelezo kinayoeleza hakisemi kwamba aliyeomba nafasi ya kuwa mgombea nafasi ya ujumbe hawezi kuwa wakala wa kituo. Kwa hayo maelezo anayoyaeleza kwenye hiyo kanuni, kifungu hicho hakielezi hivyo. Kwa anachokifanya msimamizi wa uchaguzi sio kweli, anatumia nguvu kuharibu uchaguzi kwenye jimbo la Tunduma. Ninachotaka kuzungumza, ndugu mwandishi wa habari, kwa maana ya zoezi la uchaguzi kwenye mji wa Tunduma mpaka hivi tunavyozungumza, uchaguzi kwenye mji wa Tunduma umevurugwa, na hata mimi kama mwenyekiti wa chama nasema wazi, haupo uchaguzi kwenye jimbo la Tunduma.
Tafsiri yake ni kwamba mmejitoa kwenye uchaguzi au mnaendelea na
Tafasiri yake ni kwamba sisi kama jimbo la Tunduma tumejitoa kwenye uchaguzi. Vipo kwa sababu pia nimeona kwa njia ya mtandao na wameeleza hili ni tukio ambalo limefanyika kwenye mji wa Tunduma na wamelieleza, nimeliona kwenye mtandao, ni kata ya Mwakakati, mtaa wa Songambele. Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nishukuru kwa swali zuri kwamba tunajitoa kwenye uchaguzi au hatutambui mchakato wa uchaguzi. Niseme kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwenye mchakato huu wa uchaguzi mimi nasema hatutambui mchakato wa uchaguzi unavyoendelea, kwa sababu kwenye uchaguzi tuliingia, nilipeleka mawakala, nilipeleka wagombea na kwa kufuata procedure zote zinazohusiana na uchaguzi. Lakini baada ya zoezi kuendelea, mchakato unavyoendelea, sijaridhishwa nao, kwa siutambui mchakato wa uchaguzi jinsi unavyoendelea.
Na kwa kauli hiyo, kwa matokeo yoyote yatakayotoka, ninyi kama chama mko tayari kukata rufaa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi au la, au ndo mmesusia?
Kwa mujibu wa taratibu za kichama ni kwamba chama kinaendeshwa pia kwa mujibu wa taratibu. Chama kina wanasheria. Kwa hiki tu nilichokizungumza, pia mimi nitaulizwa na viongozi wangu wa chama walio ngazi yangu. Maelezo nitakayotoa ni haya. Nini kitaendelea? Wanasheria watakaa, watachakata, wataona hatua zinazotakiwa kuchukuliwa baada ya hiki tulichokizungumza.